Jambo ambalo linakosa mwenyewe, hatimaye mwenyewe amekuwa ni Young Africans, timu ya wananchi wameweza kukabidhiwa kombe lao, sasa ni la kwao kabisa, kwa sababu ni mara tatu mfululizo. Na hapa niko na mzee wa mashuka. Mambo vipi?
Shwari, nakwaje?
Kama kawaida.
Fresh.
Shuka vipi?
Upo?
Nipo. Vipi, hauhisi joto?
Wewe kuna IC humu. Unajua kileleni kuna baridi.
Au sio?
Lazima ujipange, ujiandae kabisa.
Yanga wameweza kutangaza ubingwa tena, yaani kukabidhiwa kombe la 30 na kumwacha mtani mbali kwa makombe. Kwa wewe unauzungumzia vipi ubingwa wa 30 huu ambao umeweza kukabidhiwa tena hii leo?
Kwanza nikisikia maneno ya rais wetu Engineer Hersi, nikisema maneno yake, yani kwamba ubingwa tumeufuta, tunaanza na moja. Yaani ukisikia maneno yake kwa makini, yaani hii 30 tunafuta, tunaanza na moja. Kwa mpaka waseme.
Mpaka waseme.
Amewaambia hivi mpaka waseme.
Faisal Salum amefunga leo magoli mawili.
Wenyewe tumefunga.
Nyenye amefunga.
Goli 18 18, assist 8 kwa 7.
Haijaisha mpaka hivi.
Haijaisha mpaka ishe. Mechi ya mwisho tutaamua nani anachukua kiatu.
Kwa mtazamo wako wewe unaona nani ana nafasi kubwa ya kuweza kutaa au watagawana kama msimu huu?
Aziz Ki Sasa hivi hakuna kugawana. Hatuwezi tukachukua ubingwa na kiatu tugawane kama msimu uliopita. Hatutaki hiyo swala. Tunataka kwamba tunachukua ubingwa na kiatu tunachukua, na ufungaji bora tunachukua, na nini sijui nini. Usimuona hapo kaondoka na zawadi ya mchezaji bora wa mwezi. Sasa na bado
Mmekuwa mkipata shida sana kwa hususan kwenye kuchukua ubingwa na kuweza kumtoa mfungaji bora pekee. Tumemshuhudia George Mpole akimsumbua Fiston Mayele ya kuweza kuchukua zawadi ile. Tukaja tukamshuhudia Saido Ntibazonkiza akionyesha changamoto mwishoni mwa msimu na kuweza kupelekea kugawana kwa zawadi ile. Na tipu hii tukamshuhudia Faisal Salum akija tena hivyo. Tunaweza tukashuhudia yale ambayo yametokea msimu miwili mfululizo kwa klabu ya Young Africans.
Yaani kile kiatu kilikuwa cha Mayele. Yaani tusipepese macho, kilikuwa cha Mayele. Ila isipokuwa kwamba waliingia kanuni zao wanazozijua wao kusema kwamba si huyu, kwa sababu wewe unapokuwa na magoli una magoli ya penalti kama 80, wewe unastahili kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ina maana kwamba yeye waliingiza kanuni zake kwa ajili ya kupigana, ndio maana kilichelewa kutoa maamuzi. Wale waliona kwa nini wameondoka patupu, bora wachukue hata kiatu. Kwa hiyo wakaenda kaingiza maneno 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 hayo, oh, wagawane. Kiatu hakigawaniwi sasa hivi. Sichukui cha kushoto na wewe uchukue cha kulia, mimi nachukua kiatu chote.
Simba Sports Club wamejifunza kupitia kipindi hiki kigumu ambacho wamepitia hivi sasa. Unadhani labda hakutakuwa na mabadiliko ambayo yatakuja kuwapa changamoto katika msimu unaokuja ikiwemo kwenye kufanya usajili bora?
Labda badilishe zile jezi. Lakini sio mabadiliko kwenye mechi, labda badilishe jezi. Yaani kujifunza bado hawajajifunza. Yaani bado. Kama kubadilisha jezi watabadilisha, lakini sio kubadilisha mchezo.
Sio kubadilisha mchezo.
Sio kubadilisha mchezo kushindana na Yanga. Yanga tunasema tunashindanisha sisi wenyewe kwa wenyewe. Yaani anatoka Aziz Ki anashindanishwa na Pacome.
Nafasi ya pili imeonekana kuwa na changamoto kubwa kati ya Simba na Azam FC. Ile wanalingana kwa pointi mpaka hivi.
Kwanza wasipokuwa makini tunaichukua nafasi ya pili yenyewe.
Kuchukua nafasi mbili.
Tunaweza kuchukua ya kwanza na ya pili wasipokuwa makini, lakini
Kwa kanuni zipi? Kwa kanuni zipi?
Yaani ukiangalia tumetangaza ubingwa tulikuwa na pointi ngapi? 71. 71 tunatoa ile moja tunacho 70. Tukianza sasa hivi tuna magoli mangapi? Tuna pointi ngapi? 70 na ngapi? 77. Magoli hapo kama 800 kidogo. Tukishinda mechi ijayo tunaweza kushangaa pointi tumelingana au na tumechukua nafasi ya pili.
Kiatu pekee anachoweza kuchukua Fei Toto.
Tumemsikia msemaji wenu jana akisema kwamba wanachama mlipie kadi ili aweze kubaki Aziz Ki pale Jangwani.
Hilo ndio jukumu letu la wanachama. Kwa sababu kama wewe ni mwanachama kindakindaki au wewe mwana Yanga kindakindaki, kama una kadi kakate kadi, usilie kusema kwamba kwa nini fulani kaondoka, kwa nini nani kaondoka. Kata kadi afu uone kama wataondoka.
Kipindi ambacho Aziz Ki analetwa na injinia, wanachama walishirikishwa, lakini sasa kwenye kubaki, kwa nini mshirikishwa wanachama?
Kwa sababu ile timu ni ya kwetu sisi. Ile timu ni ya wanachama na ndio maana tuna asilimia 51. Wawekezaji wana 49. Kwa hiyo ile iko chini yetu. Kwa hiyo lazima sisi tutoe maoni. Kwa maoni yetu ni kulipia kadi na kukata kadi ya wanachama.
Alisikika Ahmed Ally akisema Faisal Salum na Stephane Aziz Ki ni mipango yao. Hajasaini mkataba na amegoma kusaini mkataba. Kwamba yuko kwenye mipango yao na Lunya Sekundu Msimbazi Simba msimu ujao.
Sasa wewe unataka kubishana na Aziz Ki mwenyewe sasa. Wewe unataka kubishana na Aziz. Sasa mwambie hivi kwamba Aziz Ki mwenyewe katamka. Sawa? Aziz katamka, labda mkamsajili Aziz Ali.
Labda ukamsajili Aziz Ali.
Azizi mwenyewe kasema labda akamsajili Aziz Ali, lakini sio mimi.
Sure kabisa.
Kwa kamwambieni kwamba kauli uliyoongea, tengua kauli, tena tukamfuata Aziz Ali.
Na je, swala kumsajili Chama.
Kwani umesikiaje pale? Umeambiwa kwamba imekabidhiwa Ali Kamwe kwamba pambala lile na kukabidhi wewe kalibandike pale. Kwa hiyo subiri bango likabandikwe pale, na hapo ndo utakapokuja kusema.
Kwenye eneo la golini tumeshuhudia takriban misimu miwili mitatu walinda mlango wa nchi wa Tanzania ambao inaweza kuwa tegemezi kwa timu ya taifa wakishindwa kuweza kuchukua zawadi ya golikipa bora takriban misimu miwili mitatu. Kwa hiyo unadhani labda hatuna viwango vya kuweza kufanya magolikipa wetu wa kizawa kuwa magolikipa bora, aidha uwezo wa wachezaji wa nje magolikipa wanaokuja inakuwa ni zaidi ya waliopo kwetu hapa nchini Tanzania?
Yaani swala ni moja, yaani kwamba unapocheza mpira, unapomuona mwenzio inabidi ujitume zaidi ya yule. Na maana kama wewe utaonyesha upinzani, na maana utaendelea kubaki chini. Na ndio maana ukiangalia Manchester wenyewe si wanaonana yuko anatoka nchi gani? Kwani Uingereza hakuna makipa? Kwa ina maana kwamba tayari kuna watu wanaonyesha changamoto. Kwa kama wewe unaona upo au unaonyesha changamoto ile umpite yule pale. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi kuna mtu amestaafu bila kujua. Unamjua?
Nani?
Kuna mtu amestaafu hapa Tanzania, alafu wachezaji hawa wawili wamestaafu, wala hatujui wamestaafu vipi. Kuna mtu anaitwa Boko, wewe unajua amestaafu lini? Katangaza kustaafu.
Wako umri umeenda.
Lakini unamuona amestaafu lakini hatujui.
Kama kocha.
Haya, kuna golikipa kusema nini?
Kaishakuwa kocha, kaishakuwa kocha vijana.
Naongezea tena kusema bado. Kuna mchezaji mwingine tena golikipa amestaafu naye hatujui kama kastaafu vipi.
Hayuko majeruhi.
Nani?
Manula, sio kama
Manula biashara yake iliyobaki ni ya kufungua maduka tu basi. Lakini sio kukaa golini.
Shuka limeanguka, shuka limeanguka vipi?
Hawezi kuanguka wewe.
hawezi kuanguka, mtu mzito wewe.
Na mabodi hadi nyuma.
Una neno gani kwa mashabiki wa Msimbazi?
Mashabiki wataendelea kupata maumivu mpaka injinia aseme basi.
Wa Msimbazi.
Watapata maumivu mpaka injinia aseme basi.
Mpaka injinia sema basi.
Ila kama ukiona maumivu yamezidi, tunakukaribisha Yanga Afrika njoo upate burudani.
Mo anavunja kibubu amesema.
Kibubu gani?
Anavunja kibubu.
Unapokuwa na mtu anayesema nitavunja kibubu afu baadaye anawasema, achaneni naye.
Achana naye.
Achana na mtu ambaye akitoa hela alafu baadaye anawasema, achaneni naye. Ushawahi kumsikia Jaribu anaongea? Bosi siku zote anakuwa yuko kama vile anakaa yuko kimya. Sasa wewe unakaa unasema kwamba wote hawasema wanaonihujumu. Wote sijui si na nini kidole juu.
Lakini mashabiki wa Simba wana
Wote kwanza ile timu si ya kwake. Anataka kuipeleka nani wapi?
Lakini mashabiki wa Simba
Mo Dube sasa hivi yupo Yanga.
Nani? Dube gani?
Prince Dube.
Yupo?
Yupo Yanga.
Kwani usajili unakuja? Muda utaongea.
Unataka kuniambia akija pale Nziza atakaa benchi.
Kwanza yani wewe unataka kunigombanisha mimi na injinia wangu. Injinia akasema hivi, Gamondi msimu ujao Maseka utasema hawa wanatosha.
Waambie mzee.
Ameongea, alafu kuna vitu mnaniuliza wakati mmevisikia. Injinia akasema kwamba msimu ujao Maseka mtasema basi wanatosha.
Kwede abaki aende.
Nani?
Kwede
Si mchezaji wa Yanga? Abaki.
abaki.
Ila tunaongezea tu nyama.
Wanasema Skudu aondoke huko, kwa hiyo unazungumzia vipi Skudu Makudubela?
Nani? Anayesema nani?
Baadhi ya mashabiki
Anayesema nani? Mashabiki gani? Shabiki anayesema kwamba fulani aondoke, muulize una kadi ya wanachama?
Nashukuru mzee, nashukuru kuongea hilo swala.
Akisema nina kadi ya wanachama ndio anaweza kaongea kauli, lakini kama hana kadi mwambie nenda.
mwambie nenda. Bwana, huyo ni mzee wa mashuka.
Nashukuru sana.